Cents per litre. That's the latest from the Energy and Petroleum Regulatory Authority. Two other stories making headlines. Seven Kenyan fishermen who had been detained in Tanzania since March 31st have been reunited with their families after being repatriated to Kenya following efforts led by Mining and Blue Economy Cabinet Secretary Ali Hassan Joho. The fishermen arrived at Moi International Airport on Friday night, where emotional family members welcomed them home after 3 months in detention. The group was arrested in Kilwa waters and accused of trafficking immigrants using the Kenyan fishing vessel. They had been facing a 10-year jail term or a hefty fine under Tanzanian law. Speaking after their return, CS Joho urged Kenyan fishermen to obey maritime laws and thanked the Tanzanian government for its cooperation in securing the fishermen's release.
Ilikuwa ngumu, lakini sasa katika hali kama zile tulikuwa tunapeana hope, maana kitu chochote unaweza kukosa katika maisha, lakini si hope. Ukikosa hope ndo umekwisha. Kwa tunapeana hope kule ndani, sasa na ndugu yangu hapa Zakaria, kwamba kesho itakuwa better kuliko leo, kesho tutaweza tukatoka, kesho tutaweza kutoka. Hiyo that's what was keeping us going.
Ombi letu kwenu ni kwamba tuzidi kuwa kielelezo chema kwa jamii. Yale yaliyotupata yako nyuma yetu, lakini kwa uongozi wa waziri wetu ambaye tuko naye tumeweza kuepuka jambo hili. So tuzidi kuwa kielelezo chema na pia tuzidi kuwa sura ya Kenya, tukuwe watu ambao tunaweza kujua kwamba kuna sheria na tuweze kufanya mambo kulingana na sheria. Asante.
Ndugu zetu wamepata mtihani, wamekuwa korokoroni kwa miezi miwili sasa, watatu, eh? Miezi mitatu wamekuwa korokoroni, na kando ya kuwa korokoroni, hukumu ilikuwa imetoka ya kufungwa miaka 10 na 20, eh? Hukumu imetoka ya kufungwa miaka 20. Sasa mtu ukiwa hapa nje you can think it's a very simple thing, lakini miaka 20 is a lifetime. Ukipotea miaka 20, ukija hapa mji umebadilika, watu wamebadilika, wengine wameenda mbele za haki. So miaka 20 sio miaka kidogo.
Moving on, religious leaders in Kitui County are calling for urgent government intervention to address growing insecurity that has claimed